His problems with ICC are their own, okay? We may be signatories to the Rome Statute, but I would not want to contemplate a situation where Kenya or our country will be involved in the business of arresting a head of state with whom we share a common boundary.
Ni tamko hili la msemaji wa serikali hii leo, siku moja kabla ya kuapishwa kwa rais mteule Uhuru Kenyatta, kuhusu kualikwa kwa rais wa Sudan ambaye anakabiliwa na mashtaka ya jinai katika mahakama ya ICC, ambalo kulingana na wachanganuzi litazua mjadala mkuu nchini na hata duniani kuhusu ushirikiano wa taifa hili na mataifa mengine.
In terms of international relations, it will not sit in very well for the government to allow him to walk freely in the country, especially given the fact that we also have issues with the ICC at the moment.
Kulingana na msimamo wa serikali ya Kenya, Rais Bashir amealikwa kwa msingi kuwa yeye ni mojawapo wa viongozi wa mataifa ya IGAD. Lakini mwaliko huu chini ya kigezo hiki kitaweza kupigwa darubini vilivyo. Haya yanajiri ikizingatiwa kuwa Rais mteule Uhuru Kenyatta pamoja na naibu wake William Ruto wanakabiliwa na mashtaka sawia na hayo kwenye mahakama hayo hayo. Hata hivyo, ni bayana kuwa Kenyatta na Ruto wameahidi kushirikiana ipasavyo na mahakama hayo hadi kukamilishwa kwa kesi zao, tofauti na Al-Bashir ambaye kwa muda wa miaka 4 sasa ameweza kukwepa tangu agizo la kwanza mwaka wa 2009 likifuatiwa na lile la pili la mwaka wa 2010. Safari ya Al-Bashir inayotarajiwa inajiri licha ya agizo la mahakama nchini mwezi Novemba mwaka wa 2011, jaji wa mahakama kuu Nicholas Ombija akitoa agizo la kukamatwa kwa Rais Al-Bashir iwapo ataingia humu nchini baada ya kuwasilishwa kwa kesi hiyo na chama cha wanasheria ulimwenguni tawi la Kenya. Katika uamuzi wake, Ombija aliagiza kuwa kukamatwa kwa Rais Al-Bashir kutatekelezwa na mwanasheria mkuu kwa ushirikiano na Wizara ya Usalama wa Kitaifa punde atakapotia guu lake nchini. Ombija aliongeza kusema kuwa Al-Bashir aliingia nchini mnamo tarehe 27 mwezi Agosti mwaka 2010 wakati wa sherehe za kuidhinisha katiba mpya na kulaumu vitengo vya serikali kwa kutupilia mbali sheria za taifa hili na zile za kimataifa ambazo taifa la Kenya limetia sahihi walipodinda kumtia nguvuni Al-Bashir na kumpeleka katika mahakama ya ICC nchini Uholanzi. Hata hivyo, baada ya tishio la kuondolewa kwa ubalozi wa Kenya nchini Sudan, serikali ya Kenya iliahidi kuwasilisha kesi hiyo kusikizwa tena na mahakama ya rufani ambayo hadi leo uamuzi wake kuhusiana na agizo hilo halijatolewa. Alex Kubasu, Citizen Nipashe, Nairobi.